Watu sio shida.
People, they are not a problem.
Watu walio kinyume na wewe sio shida.
People who are against you is not, they are not a problem.
Watu wanaopambana na wewe sio tatizo.
People who are fighting you are not a problem.
Tatizo ni moyo wako.
The problem is your heart.
Yes.
Moyo ndio unaokusumbua.
A heart is what troubles you.
Kuhangaika na sauti za watu, kuhangaika na wanaokuzunguka, kuhangaika na waliokufanyia mabaya.
Seeking voice of other people's voice, to trouble yourself with those who surround you, to trouble yourself with those who are trying against you.
Moyo huwa mdanganyifu, unakuchelewesha.
A heart delays you.
Ona hapa, kilichomzamisha Petro kwenye maji sio shetani, sio mapepo, sio maji, ni moyo wake.
Look here. What made Peter sink was not the devil, was not demons, was not water. It was his heart.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Chochote kinachokupata kinasababishwa na moyo wako.
Anything that gets to you, it is caused with your heart.
Ndio maana Mungu anasema nipe moyo wako, macho yako yatapendezwa na njia zangu.
That's why God is saying, give me your heart and your eyes will be delighted with my ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yatapendezwa na njia zangu.
Say, my son, give me your heart and your eyes will be delighted with my ways.
Mithali 23:26.
Aha.
Proverbs 23, 26.
Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Aha. Maandiko yanasema
Yes.
Scriptures are saying, a heart is deceitful
moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vingapi?
Yote.
Na maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda.
above all else. And scriptures are saying, protect your heart, your above all else that you are guarding.
Mithali 4:23.
Aha.
Linda moyo wako
Proverbs 4:23.
Linda moyo wako kuliko mangapi?
kuliko yote uyalindayo. Yote uyalindayo.
Mangapi?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Anasema linda moyo wako
He's saying, protect your
Yes.
kuliko chochote,
heart above all
Yes.
kuliko mali,
else, above
Yes.
kuliko afya.
all health.
Yes.
Unalindaje?
You don't sleep with them.
Daudi anasema sikuwa mbele za watu.
David is saying, I was not before people.
Mke wake anasema ulikuwa mbele za watu.
And the wife was saying, you were before people.
Daudi anasema hukuniona vizuri,
And David is saying, you did not see me well.
hukuniona vizuri, hukunitazama vizuri.
You did not see me properly. You did not behold me properly.
Sikuwa mbele za watu, nilikuwa mbele za Bwana.
I was not before people. I was before the Lord.
Yes.
Wanachopishana hapo, moyo wa mke wa Sauli, wa Daudi ulikuwa mbele za watu.
What did they go against The heart of the wife of David was before people.
Yes.
Moyo wa Daudi ulikuwa mbele za Bwana.
And the heart of David was before the Lord.
Oh yes.
Neno linda sana moyo wako, maana yake chunga sana, angalia sana kabla hujafanya jambo.
The word protect your heart, it means guard it. Be careful before you do anything.
Hakikisha moyo wako, kama ni jambo jema, moyo wako ufanye, sio wewe ufanye.
Make sure your heart, if it's a good thing, your heart to do.